Mwanangu wa kiroho anaimba kama na rap, lakini ujumbe unafika, si ndio? Haleluya. Amen. Basi nichukue nafasi hii kuwasimamisha hawa mabwana harusi na mabibi harusi. Ndio tunaenda kufanya agano. Simameni tu.
Yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, dororo switi wewe.
Ndugu zetu mlioko hapa, kuna mtu yeyote ambaye anaweza akazuia kwa sababu za kimsingi kuwa Samsoni na Masa wasiunganishwe kuwa wanandoa? Na kama yupo basi asimame aseme neno. Kama pana mtu ambaye anazuia hawa watu wasifunganishwe, wasiunganishwe, ikiwa na sababu za msingi kabisa, kwa sababu mimi hapa nimesimama kama msajili, niko kisheria. Ukijifanya umeinuka inuka hapo, umekurupuka na viasira vyako, una ushahidi, una ueleweki, tunakuweka ndani na askari tunaye hapo nje. Hayupo, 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 hayupo. Basi tushangilie, tushangilie nasi tusimame tumshangilie Bwana. Tunaruhusiwa kucheza, ni sehemu ya furaha. Ninaomba sasa baba, sogeni hapa, sogeni hapa juu, sogeni. Naomba watu wawili wasogee. Wakati tuliwaroga sana,
Haikuwa rahisi, tumefanyaje? Kupanda ile milima tumepandaje? Kuvuka yale mabonde tumevukaje? Na kufaulu masomo tumefanyaje? Kuwa na afya njema tumekuwaje?
ako kakaratasi utampa huyo bwana harusi mtarajiwa. Haya ni maswali tu ambayo unahojiwa, unatakiwa yatamke hayo, maana matamko agano linaanzia hapo. Kwa hiyo utaomba tu hapo mbele nimeweka angalau hata kajina kako, kwa sababu unajua kusoma. Ninaomba ukiri maneno hayo. Jibu kama ni ndio, kiri tu. Naomba tu yasome tu kama yalivyo.
Amen. Asante. Mimi Samsoni John Sanga na kupokea wewe Masa Obi Mwakyusa kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Na wewe kwa sababu ya muda umeenda, hamna haja ya kuchelewa. Tukimbie kimbie tu binti yangu. Yaseme maneno haya, tunaanzia hapo.
Mimi Martha Obi Mwakyusa nakupokea wewe Samson John Sanga kuwa mume wangu niliyekuchagua kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili. Amen.
Tumpigie Yesu makofi na vigelegele kwa huo ukiri. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele kwa huo ukiri. Simama sema. Kwa hiyo mlioyasema hapo, kwa ishara zipi zitakazoonyesha kwamba kuna kitu fulani?
Watumishi wa Mungu, si tunaona hii hapa, si tunaona wote, tunaona wote, tunaona si ndio? Tunaona hii ndio ishara, hii ndio ishara, hii ndio ishara. Vijana wa kiume, sasa kila mtu si ameshaona. Sasa maana ya hii ishara, kama unavyoiona hii pete ilivyo, ni ishara. Mzee Sanga, ni ishara hii. Kijana wetu akiwa ameitoa hii ishara. Huyu unafanana naye sana mzee Sanga. Ni mnafanana sana. Barikiwa. Hivyo iwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nani anaamini? Sema haya. Sema ndio. Shika baba. Na huku nachukua nako niangalie ni hakiki. Unaweza kukuta hakuna kitu. Jamani, si unaona hii ni ya ameishika binti kama ilivyo na yenyewe ipo kama ile. Niwaambie kitu. Simameni dakika chache muombee jambo hili. Naomba baba niletee pete nizishike. Wewe nyie tulieni tu, hao wafanye kazi. Nyinyi wafalme hapa. Naomba tu mnisaidie tuombe. Tuombe hizi pete tu. Pete hili ni agano. Agano mama zangu, watoto wenu tuwaombee. Waombeeni watoto zenu. Baba zangu, wazazi tuwaombee, ombea pete hii. Zinaonyesha kuwa mzunguko huu ni mrefu, ni endelevu, hauna kikomo. Upendo wao ukawe hauna kikomo. Ukawe hauna kikomo, ukawe ni endelevu, ukazidi katika jina la Yesu, siku hadi siku, ni wa milele katika jina la Yesu. Tunaombea hizi baba pete katika jina lako Yesu aliye hai. Amen. Asanteni watumishi wa Bwana waombaji. Wakabidhi tu. Sasa hapo, hebu naomba kawimbo kidogo angalau. Kawimbo kazuri angalau tucheze hapo, tucheze hapo kwenye zoezi hilo. Sasa naomba mgeuke. Angalieni huku na nyinyi muangalieni hivi. Okay, naomba Samsoni inue hiyo pete. Inue hiyo pete juu sana. Inue juu sana ionekane hata kuonekana. Mbingu zione, malaika waone.
On the 1 and 2, it's DJ.
Sasa Masa, unaweza, najua kama picha zimeshachukuliwa, unaweza ukafanya hiyo yako. Kwa maana si unasogea kidogo, unapiga magoti, unafanyaje? Nataka nione tu pia hekima yako binti yangu.
Wimbo wangu wa mapenzi, wimbo ni wewe
Baba, unaweza ukamsaidia mkono wake, naona unataka uvike. Uinue kabisa. Utakuwa na maneno utakayoyasema, uinue juu. Yeah.
melodies
Yaani hapo ndio kila kitu sasa kinaenda kukaa sawa.
ninasinzia kila leo nakupenda zaidi, sikuchoki. I wanna listen
Utakuwa na maneno unayoyasema ukisema maneno haya: ninakupa wewe pete hii. Samson, tafadhali unisaidie kusema maneno hayo ukiri hivyo. Ninakupa wewe pete hii. Sijasikia sauti ya baba. Mizimu ya kwenu isikie na mapepo ya kuzimu yasikie.
Amen.
Ninakupa wewe pete hii
Ninakupa wewe pete hii
kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya
kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya
ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Mvike sasa.
Ni Mungu amefanya,
Tumpigie Yesu makofi na vigelegele.
ni Mungu amefanya, sio mimi.
Haleluya.
Simamisha. Msaidie. Sema maneno haya kabla hujamvisha. Kuna maneno hayo ndio maneno ya agano hayo ya ujasiri. Mashetani asikie. Unajua kwetu sisi watu tulikotoka tunatokea kuna mizimu isikie kwamba umeshatoka, wewe ni mtu mwingine kabisa, umeingia kwenye ukurasa mpya, familia nyingine inayoenda kuanzwa leo. Kwa hiyo haya maneno ni maneno ya kukana na kukiri. Sema, ninakupa wewe pete hii
Ninakupa wewe pete hii kama ishara
kama ishara ya kuwa wewe ni mume niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usiokuwa na mwisho na kikomo
ya kuwa wewe ni mume niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi ya upendo usiokuwa na mwisho na kikomo
na ya uaminifu.
na ya uaminifu.
Piga makofi na vigelegele. Tucheze sasa. Simamishe baba tena. Safi sana. Simamishe. Na mimi nasema na pete hizi ziwe ukumbusho. Si, inueni mikono yenu juu tafadhali. Mnaweza mkageuka kule kule kidogo tu. Na pete hizi ziwe ukumbusho siku zote za ahadi hizo mlizofanya siku ya leo, tena iwe alama ya upendo wenu mke, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi neno la mwisho, neno la mwisho. Basi alilounganisha Mungu, basi aliloliunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Mathayo 19 mstari wa 6. Maharusi hawa wapige magoti, pigeni magoti. Watumishi wa Mungu mlioko hapa, wazee wa kanisa, wanawake ambao ni waombaji, naomba wanawake waombaji pepo yeyote unaruhusiwa bila uoga wote, muombee mtoto wetu, waombee watoto wetu hawa. Baba, katika jina la Yesu, naweka mikono kwa Samsoni, naweka mikono kwa Masa katika jina la Yesu.